Sikiza, nisikize vizuri. Sitaki unihusishe na hii mimba.
Eh?
Sitaki unihusishe na hii mimba.
Eh, eh? Eti
Nimesema sitaki unihusishe na hii mimba.
unataka kuruka mimba saa hii?
Wacha
Eh? Unataka kuruka mimba saa hii? Eh?
Sasa unashika nani?
Unajua naweza mwambia hata ni yako wewe. Twende tukafanya hata tunaweza hata kwenda kufanya DNA, unaruka mimba saa hii?
Sikia. Sikia. Acha hapo venye unanishikashika hapo. Nimesema usinihusishe.
Kai! Eh?
Sawa.
Unakuja kuruka the last minute.
Kuna stories za nini?
The last minute.
Wewe bora usinihusishe na Songa.
Sasa ndio unakuja kuruka surely the last minute.
Songa. We, na nimekwambia usinihusishe.
Sasa nitasema ni ya nani surely?
Acha usinihusishe na hiyo story hiyo mimba, sawa? Sitaki hizi stories za familia kukosana juu yangu.
Sasa surely nitasema.
Hivi unavyonifanyia, naomba visijirudi kwako, maana mimi naupenda moyo wako. Nimemwona umempata mtu wako, naendana sana na mimi sio type yako, mateso na baridi silali naweweseka kulikosa penzi lako dosari, nadhalilika wakunipendeza amekuwa dhohari nini, nataabika zile njozi sizipati nzuri. Oh, hanipendi, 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 hanitaki tena jamani, hanipendi, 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 hanitaki tena jamani, hanipendi. Walai namchukia, kumfahamu najutia, walai namchukia, oh, kumfahamu najutia.
Tasha, mbona walia mwanangu? Vipi? Naomba uniongeleshe. Tasha, ni nini shida?
Mom, niko na stress.
Za nini?
Sasa naona hii mimba. Si mume wangu alienda vile alienda. Sasa kutoka aende mi kashindwa kukaa peke yangu. Sasa si nikapata mimba ya brother.
Ati nini?
Mama,
Unajisikiza vizuri kweli we mtoto?
mama,
Ametoa mahari hapa na umeenda kuzaa na ndugu yako. Utafanya hivi? Ingia ndani, beba virago vyako, utoke kwangu.
mama, please.
Ah, niache. Ah, niache.
Nimebeba mzigo mzito, Moyo wangu unalia, eu Mungu wangu nitazame kwa hili fungu nalopitia, niwe umeliruhusu au ni ya wanadamu?
Mbona kama una stress hivi rada?
Niko na stress.
Ai, stress ya nini sasa?
Sijui kijiji yenu by the way mnakuangaje. Sijui nini inaendelea kwa hii kijiji. Yaani nimeacha bibi hata sijamaliza hata 5 months. Ashapata mimba.
Wa, ati mimba?
Eh, kwani hujui?
Najua nilimcheki na mimba the other day. Na nikafikiria ni by the way ulikuja lini?
Nimekuja jana.
Jana. Au umekaa tena in between juu?
Lini? Lini unajaribu kumaanisha nini? So mimi sijui kenye naongea hapa.
Sivyo, sikwambii hivyo. Ni vile
Na wewe umekuwa hapa hii time yote nilikuacha hapa hii kijiji. Hakuna kitu yote unajua. Ana hiyo time yote yenye umekuwa hapa. Umekuwa ukifanya nini? Yaani hata hakuna information yote uko nayo.
Nafikiri nimekuwa tu huku lakini sasa unajua nimekuwa busy busy hivi. Una get?
Busy. Kimwaga. Kimwaga. Kuna kitu unajua ambayo uniambie?
Zi, mi for now hakuna kitu najua.
Uko sure kuna kitu unanificha?
Hapana walai. Mi siwezi kuficha, si wewe ni bro yangu buda.
Are you sure?
Niko sure walai.
Ni sawa. Ni sawa. Lakini kuja kujua kuna kitu ambayo unajua ama wewe na ule shemeji wako ule tutajua.
Ni nini shida Regina?
Jomba, sasa makosa gani? Ulinilazimisha nikalala nawe. Ah, kaka ashatoka Nairobi. Nitamwambia nini hivi sasa? Ha? Alafu tena kitu cha pili, siwezi mtoa pia, huyu ni kiumbe kishakuwa sasa. Ha? Hata hebu nieleze. Ah.
Ati? Umeambia mtu?
Hata sijamwambia mtu mimi.
Sasa hata nikuambie.
Ha.
Eh? Ujaribu ambie mtu hata mmoja. Eh? Kitu nitakufanyia. Utaamini.
Ah, mjomba sasa jamani utanifanyia nini?
Ujaribu
Wakijua makosa si yangu, ulinilazimisha.
Ujaribu ambie mtu hata mmoja.
Hata mjomba una mambo. Ulinilazimisha mjomba, tafadhali.
Nyamaza, nyamaza. Nimekuambia ujaribu. Nyamazishe mtu, ujaribu uambie mtu hata mmoja.
Sitamwambia.
Utanijua.
Lakini mjomba, siri itajificha milele.
Lakini nini? Lakini nini?
Itafichuka mahali, sawa, mimi sitamwambia mtu.
Bujia. Lakini nini? Sasa acha nikuambie. Najua kaka yako amekuja hapa. Ametoka Nairobi. Ujaribu ambie mtu hata mmoja. Nitakufanyia kitu mbaya sana. Umenisikia?
Sitamwambia mtu.
Ni ujaribu, ujaribu.
Oh, Nimebeba mzigo mzito, moyo wangu unalia, eu Mungu wangu nitazame kwa hili fungu nalopitia, niwe umeliruhusu au ni ya wanadamu? Kwenye magonjwa na uzima nitakuwa nawe, tuongozane yote kwenye jalala, nikuogeshe, nikuvishe, nikulishe, Sina sababu za kukutenga, wala sina sababu kuwa mbali nawe. Mungu yupo kati yetu, takuwa sawa.
Umefuata nini hapa? Unataka nini hapa?
Si at least for once unisikize.
Ilisha. Sina kuja kukusikiza.
Sasa imeisha nini? Si mimi nataka kukuexplainia.
Niko busy.
Surely si sawa basi umekuwa busy lakini si at least unaweza ongea.
Umenipata niko busy, si ndio? Utaniambia ukweli ama utaniambia? Utaongea ama utaongea?
Siongei.
Utaniambia ni ya nani ama utaniambia? Utasema? Ndio tunaharibiana masaa hapa. Utaniambia ama ni aje? Tunaharibiana masaa. Mimba ni ya nani?
Wacha nikwambie, eh? Juu nimeona mmeanza kuongea na kaka yangu, wacha nikwambie. Shh, hizo stori za mimba sitaki. Usinitaje mahali hapo, sawa? Ni sawa?
Sasa kuna ni threaten ama? Unani threaten?
Sikuthreaten lakini sitaki. Mimi sitaki. Usinihusisha mahali hapo kwa hizo stori za mimba.
Ah, ni threaten basi na nikimwambia?
Utajua, utajua.
Nikimwambia? Nikimwambia sulikana?
Utajua.
Sulisema si yako?
Hiyo si yangu.
Sulisema sikuhusisha mahali?
Umesikia? Sitaki unihusishe.
Sijasikia. Sijasikia.
Nzuri. Oh, hanipendi, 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 hanitaki tena, jamani, hanipendi, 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 hanipendi.
Unajua mimi mambo ya huko bedhi inanishangaza sana.
Niambie, niambie kijana.
Mambo ya huko inanishangaza. Kutoka yani niende kumekuwa na vitu mingi zinafanyika hata sielewi.
Mambo ni mingi, watu wamejenga na wamefanya mambo mingi.
Siongelei mjengo, unakaa naongelea mjengo hapo. Kuna mjengo unaona hapo?
Nini?
Haya basi situambie.
Yaani mambo ya maajabu ajabu.
Ehe, kama gani?
Nikaenda. Bibi yangu mkampea mimba.
Sisi tukampa mimba.
Nani akampea mimba?
Yaani nyinyi hizi vichwa zote mko kwa hii society, hamwezi jua nani mwenye hiyo mimba.
Kwani sisi mwenyewe ulituachia huyo bibi yako ili tupate kumlea sisi wenyewe, si ndio?
Wachana na hiyo. Sister yangu mwenyewe mtoto mdogo pia mmempea mimba.
Nisikize. Nisikize kijana.
Huyu msichana ametoa wapi mimba?
Mrembo, ni nini shida? Nani? Shida nini?
Simu yangu.
Tulia tu, nitakusaidia. Tumesema mwizi amekuibia. Nitakusaidia, nitakupeleka station, sawa? Twende.
Na by the way Regina, hiyo mimba tena ni ya nani juu hujapata kutuletea mtu huku nyumbani?
Kwanza leo hatuongelee kuhusu Regina.
Sasa unasema tuongelee kuhusu, mimi nataka kwanza utujulishe.
Acha tuongelee.
Unajua kutoka ukuje huku hatujapata angalau mtu kupata kutuletea mchumba nyumbani unasema hey auntie, this is my boyfriend, at least this is my husband to see. Saizi wewe hujatuletea hadi mtu nyumbani hatupati kujua tunakuona bu ndio huyu uko na mimba.
Tuongelee kuhusu Regina.
Wewe unasema tuongelee kuhusu Regina, kwani kuna mambo unajuana kuhusu Regina?
Tunaongelea kuhusu nani wewe?
Tunaongelea kuhusu nani?
Tunaongelea kuhusu nani?
Hapa mambo yote yatapata
Bibi yako.
Bibi ni wako ama ni wangu?
kutatuliwa ikiwa kwenye kikao. Hatukubali mambo yote itapata kuwekwa kwenye kikao, ilhali kila mtu atapata ujauzito na hatujui mimba ni ya nani.
Mimi kwanza niambiwe.
Leo
Ama kuna chanzo unaweza kuwa mwenye mimba.
Tulia, tulieni, tulieni.
Hapana, tuambiwe.
Tunatuliaje na ilhali hatujui mwenye mimba ni nani?
Unajua mjomba, unajua tuambiwe. Juu mimi kwanza nimekuwa natumia huyu mtoto pesa.
We tulia, tulia. Nimekuwa na meeting leo, nimekuwa na mikutano nyingi kabisa.
Meeting
Yaani nikuje hapa alafu mwanzie kunipanga kwangu.
Kia.
Sasa meeting zako.
Lakini mjomba.
Hapana, we nyamaza.
Wacha ongee.
Ongea nini? Ongea nini?
Wewe wacha ongee.
Kwangu, kwangu.
Wacha ongeleshe dadangu venye unataka wewe.
Acha ongee.
Hapana, hapa ni kwa nani?
Tunafaa tujue.
Tunataka tujue hii mimba ni ya nani.
Nyinyi nyamazeni, nyamazeni.
Tunafaa kujua muda huu ni kama tunanyamaza aje ilhali tunataka kujua.
Nawaambia kwanza tulikuwa tumekuja juu ya bibi yako.
We want to know who's the owner of that pregnancy.
Wewe siko. Acha kwanza huyu atuambie who is the owner ya bibi yake.
Things won't be destroying in our family tukiwa tumeangalia hapa.
Mbona mjomba hutaki
Pregnancy ya bibi yake.
Ai.
tuambiwe?
Kila mtu anyamaze.
Sijawaambia juzi niliibiwa simu, nilivamiwa kwa kale kanjia pale. Sasa sijui nifanye nini. So mom, tutanunulia ingine ama?
Ulivamia ulikuwa unaenda wapi? Nyi wasichana hata mmenichosha tu.
Hizi ni mabwana zake walimvamia, nani mwingine? Hehe. Kama mtu ana mtu mmoja si wawili. Wewe nawe ingia. Ah, si ajifungulie. Mama nakaa kujisumbua. Huyu isienda kufungua.
Sasa hapo karibu na mlango. Ah, mom, huyu ndo yule kijana mwenye alinisaidia after kupokonywa simu.
Karibu.
Asante.
Aya, mkaribia mtu wako wa simu pia naye akutie mimba kaa dadako.
Ai mam, naona yeye anapenda kuniingililia. Huyu mtu simjui, ni mtoto alifanya tu kunisaidia.
Mama, mimi sina ubaya. Nimekuja tu kumjulia hali kwa sababu hiyo siku walikuwa wamemvamia wakamwibia simu. Ndio maana
Eti mam kama nani? Eh?
mimi sina shida. Nilikuwa tu nimekuja kumjulia hali.
Aya, ni sawa, ushamjulia hali. Toka. Amka, amka.
Keni, hatutatoka hata na hiyo kimtaka.
Nenda. Wewe, we, koma.
Ah, enda ni mlango.
Nenda. Nenda, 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 nenda. Nenda.
Si huyu hata mfuate mam.
Mlango huo.
Mam, si huyu amfuate. Si utoke. Toka, mfuate.
We.
Mfuate.
Kaa chini. Shida yako nini wewe?
Unatakwa na kila mtu. Si mfuate mwende.
Sasa nani amesema tuna date na wewe? Ah.
Kazi ni wanaume, kazi ni wanaume.
Kudate.
Umenipa amani moyoni, nitakupenda kwenye magonjwa na uzima, nitakuwa nawe. Tuongozane yote kwenye jalala, nikuogeshe, nikuvishe, nikulishe. That's my true love, sina sababu za kuku.
Usikii mimi nilikuanga nimekutamani ile mbaya. Unachiki alafu unachikiwa ndugu yangu anakuanga tu bure bure. Ameenda hapa mjini. Sufuri tu, unachiki.
Nikwambie kitu, mimi kuna mtu mwenye nilikuwa napenda na ni huyu mmoja peke yake.
Nani huyo?
Si Sam.
Sam nakwambia achana yeye. Unajua Sam kwanza alikuanga na bibi. Sikukwambia?
Sasa mimi nilikuwa napenda mtu mmoja na ni Sam. Wewe unaweza kanyaga moto na urudi tena hapo tena.
Hapana, tulia. Acha.
Asiponipenda mimi lazima nimwendee kwa mchawi. Mimi hawezi niache hivyo hivyo. Tupange mikakati alafu aniache. Mimi
We ni mtoto mcute sana kwenda kwa mchawi by the way juu ya mtu kama huyo.
Ah, lazima nimroge, lazima nijue mimi nimetoka huko. Yaani
Haya hapana. Story ya mchawi hapana.
mimi aniache.
Sasa mbona mimi unanikataa?
Mbona niache? Mimi sikutaki.
Unajua venye mbona si unipe hata reason, unajua?
Hapana.
Sasa Kama inabidi wewe uende kwa mchawi, pia mimi tutapatana huko, utakuwa wangu cha lazima.
Na wewe wacha kufuatilia maisha yangu.
Ah, tupatane kwa mchawi basi.
Ni sawa.
Utanikataa?
Wacha tutaona nani atakuja na kuku mweupe.
Utanikataa?
Utapata kuku mweupe ama wa red?
Ah, sawa tutaona.
Tutaona.
Oh.
Lazima nitashika mtoto huyo, lazima.
Nimebeba mzigo mzito,
Lazima nampangia.
moyo wangu unalia.
Eki, Natasha. You know. By the way, mkufanya vizuri kuingilia ile kijana wenyewe.
Ai, sis. Mbona nisimuingililie?
Sasa alinisaidia.
It's okay, sika ai, lakini unajua sasa, unajua mimi sometimes niko na maamuzi mara nini sasa?
Wewe na sasa hii mimba yako. Ah.
Sasa unataka kunikasirisha tena?
Ah, pole pole. So unajua leo kwa tupatane kiasi, ndio. Tupige zile story za.
Oh, by the way, niko na moshene.
Just me. Nikae vizuri kwanza.
So usikii?
Hey, wanangu. Nipeni umbea.
Eh, mama umbea upi?
Lazima kuna kitu muongea hapa.
Ai, leo mimba imenipenda. Imetaka ya
Alisha mwanangu.
nini sasa?
Msichana mrembo.
Hizi ni gani sasa?
Mwanangu, kuna mtu ametuma posa, anaomba kukuona. Ningependa uolewe naye.
Eti posa? Mimi siko tayari kuolewa na mtu mwenye simjui wala simfahamu. Mama unanipiga kofi.
Lazima uolewe naye, upende usipende.
Napiga kofi kama taki kuolewa na mtu mwenye
Waniambia kama
Tasha. Tasha.
Alisha! Njoo!
Hivi unavyonifanyia, naomba visijirudi kwako, maana mimi naupenda moyo wako. Nimemwona umempata mtu wako, naendana sana na mimi sio type yako. Mateso na baridi silali, naweweseka kulikosa penzi lako dosari, nadhalilika.